Anazaliwa Esau wa kwanza, alafu anafuata Yakobo. Alafu Esau akapatwa na njaa, akamfuata Yakobo, akamwambia nipe niuzie uzaliwa wako wa kwanza kwa nini? Nikuuzie uzaliwa wangu wa kwanza kwa nini? Kwa chakula cha dengu.
Chakula cha dengu.
Esau anauza uzaliwa wa kwanza, sehemu yake. Anauza lango, maana yeye ndio lango. Anauza ulimwengu wake wa roho wa kumiliki. Anauza utawala wake wa kuleta kwa watoto wengine vitu. Anauza Esau kwa chakula cha dengu. Anapewa chakula cha dengu katika ulimwengu wa roho aliona kwamba tayari tu ni kashiba, ni maneno tu alikuwa anaongea, lakini katika ulimwengu wa roho yalikuwa na maana. Kile chakula cha dengu alipokubaliana tu, Esau alitoka kwenye mbeba riziki wa familia akakaa Yakobo.
Amina.
Nataka niongee na wabeba riziki wa familia, nataka niongee na wazaliwa wa kwanza wa familia. Wazaliwa wa kwanza wa familia, nisikieni hiyo. Kwa nini unaishi maisha hayo? Unaishi maisha hayo. Kuna watu walishakutoa kwenye ile nafasi yako, watu walishakutoa. Inawezekana ulijitoa mwenyewe kwa maneno yako, kujitamkia kushindwa, kuona kushindwa, kile ndicho siwezi mimi, kile ndicho sitaweza. Ukajitoa mwenyewe kwenye nafasi yako, akakaa ndugu yako, akakaa dada ama akakaa kaka. Mzaliwa wa kwanza na sauti kwenye familia. Mzaliwa wa kwanza akiwa na Mungu vizuri, yeye ndiye lango la kupitisha baraka zitokazo kwa Mungu kwa wale ndugu zake wa chini.
Amina.
Si unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri hapo? Unanielewa vizuri hapo?
Amen.
Esau anauza nafasi yake kwa Yakobo. Alafu Yakobo anaichukua nafasi. Nisikizeni wazaliwa wa kwanza, kuna mambo ambayo inawezekana wewe unaona ni kawaida, lakini kuna vitu. Cha kwanza, jione wewe ni mzaliwa wa kwanza. Kuna mambo inatakiwa uyaamue wewe na hakuna wa kupinga, kwa sababu wewe ni mzaliwa wa kwanza. Jitengenezee wakuone wewe ni mzaliwa wa kwanza.
Amina.
Unaporuhusu nafasi yako ingiliwe na wa chini yako, ndio unanyang'anywa nafasi. Na unapotoka kwenye nafasi, maana yake unakuwa huna nguvu tena.
Amina.
Si niongeaje hapo, nielewe hapo. Kuna jambo ngoja nikwambie, itakusaidia. Ni lazima ujitambue kwamba mimi ni mzaliwa wa kwanza, mimi ni mbeba riziki wa familia, mimi ndio lango.
Amina.
Kama wewe ni lango, maana yake una uwezo wa kutamka, kuwatamkia baraka ndugu zako, na una uwezo wa kuwafungia, kwa sababu wewe Mungu ameachilia nguvu ya tofauti ndani yako. Si naongea na watu mnanielewa hapo?
Amina.
Na ndio maana hata kwenye kinywa chako ongea maneno ambayo yatakuwa ni maneno ya baraka
Amen.
kwa ndugu zako. Ukiongea maneno ya kuwalaani, ile laana inaenda. Cha kwanza nini ufanye? Cha kwanza, anza kujua ya kwamba wewe ni mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Na usiruhusu mtu kuingilia nafasi yako ya kiti, nafasi yako ya uweza. Yaani si niongelee nini? Nafasi yako usiruhusu mtu aingilie.
Amina.
Kuna vitu ambavyo unatakiwa wewe uviamue, lakini umepoteza nafasi kwa kumwachia mwingine aamue. Si unanielewa vizuri hapo? Okay. Inawezekana mzaliwa wa kwanza labda amefariki. Inawezekana sasa mzaliwa wa kwanza akifariki, maana yake kwenye familia Mungu anaweza kumchagua hata yoyote akawa mbeba riziki wa familia. Na ndio maana mwangalie Mungu anamtuma Samueli kwenye nyumba ya Yese. Anachaguliwa Daudi, anakuwa mbeba riziki wa familia. Daudi ni mzaliwa wa mwisho wa familia. Umeelewa vizuri hapo? Lakini tunaangalia moja kwa moja kwa wazaliwa wa kwanza. Ukikaa vizuri mzaliwa wa kwanza ukajua umuhimu wako wa kuwa wa kwanza kwenye tumbo la mama, umuhimu wako wa kuwa mzaliwa wa kwanza. Nataka nikwambie hivi, ukijua nafasi yako, ukajua uthamani wako, wewe mwenyewe ukajithamini kwanza. Mimi nakwambia hivi, nakwambia hivi, nakwambia hivi, utaanza kuziona baraka, utaanza kuona baraka. Kuna vitu vingine sio mapepo, vitu vingine ni wewe mwenyewe tu hujatambua uthamani wako, yaani hujajithamini na hujatambua nafasi yako. Halo. Kwenye kila familia kuna mbeba riziki wa familia. Inawezekana akawa mzaliwa wa kwanza, ama Mungu akamchagua mwingine akawa mbeba riziki wa familia. Mbeba riziki wa familia anapotamka jambo, Mungu anakuwa ameachilia nguvu ndani yake ya kubadilisha maisha ya wale ambao wanamtazama. Unaona nini? Mwambie mwenzio unaona nini? Sasa huyu mbeba riziki wa familia ama mzaliwa wa kwanza ni lazima aone tofauti na wale wa chini, sababu faraja zote ziko kwake. Kama atapoteza hilo, hata hao wa chini watahuzunika. Mwangalie Musa, anaambiwa na Mungu gonga bahari ya Shamu, anachukua fimbo na gonga bahari ya Shamu, panagawanyika maji, patokea ukuta. Alafu yeye Musa ndo anatangulia mbele. Unanielewa vizuri? Yaani yeye Musa ndo anatangulia mbele, afu anafuata Haruni na wengine, wana wa Israeli wanakuja nyuma. Lakini hao wana wa Israeli inawezekana wanatembea kwa wanaangalia nini? Maji asije akafanyaje? Yakawameza. Ila Musa kutangulia mbele si mchezo. Unafikiri ilikuwa rahisi kwa Musa? Ilikuwa rahisi kwa Musa? Maji kabisa, bahari umeiona. Alafu umechukua fimbo umepiga paa, ghafla maji yamegeuka, yamekuwa huku, yamekuwa huku, afu unaona mchanga kabisa. Unaweza kuingia ukafanya mchanga kweli? Alafu unarudi kwanza kidogo. Riba saka raba kuria basika raba sika raba sika. Musa anatangulia mbele namna hii, wana wa Israeli wanamfuata nyuma. Aya, Biblia inasema kule mbele walikuwa wanaongozwa na wingu na upinde wa moto ulikuwa mbele yao na waongoza. Nakwambia mzaliwa wa kwanza uliye mahali hapa, ama mbeba riziki wa familia, usikate tamaa wala usiogope. Mbele yako kuna upinde wa Bwana unakuongoza, mbele yako kuna wingu la Mungu linakuongoza. Aya, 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 aya. Kuna mzaliwa wa kwanza yuko mahali hapa, angesimama akapiga makofi ya shangwe, angesimama akasema Bwana nisaidie, angesimama akasema Bwana nisaidie. Aya, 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 pokea neema hiyo, pokea katika jina la Yesu.